La pili, watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani, nataka nilizungumze hili. Pale Arusha, nje kidogo ya mji wa Arusha, kuna Muislamu mmoja, mtu wa makamo, miaka kama 55 hivyo 60. Huyu bwana amejenga msikiti, amejenga madrasa, amechimba kisima, anasaidia maskini, anakopesha watu mikopo isiyokuwa na riba, anawasaidia watoto wa shule, watoto wa madrasa bure. Lakini huyu bwana kama mnavyomuona hapo, mwangalieni na yeye.
Mwandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Jumanne Juma Kingu, almaarufu kwa jina la Mzee Jumanne. Kilichotokea ni mimi nilitengenezewa kesi kuwa nimelawiti watoto wa shule ya msingi, watoto 22. Nikakamatwa, nimepelekwa polisi, nikakaa muda mrefu, nikaachiliwa. Kwa kesi mbili zikaenda mahakamani, nikawekewa mzamana, nikatoka. Nilivyotoka nikaja nikalala siku moja, kesho yake nikafuata nikakamatwa tena saa 7 mchana. Nikaenda nikakaa polisi kwa muda mrefu, nikaja nikaachiliwa. Kuna tume ilikuja kunipeleleza, sikumbuki ilikuwa ni siku gani, ilikuwa ni tarehe ngapi, ile ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Walikuja saa 8 mchana na wakarudi saa 2 ya usiku. Nikalala Jumapili, Jumatatu nikaachiliwa. Haikuhitajika mzamana wala sikutakiwa kuripoti. Nikaambiwa niendelee na kesi mbili ambazo zilikuwa tayari zimeshafika mahakamani. Nikaendelea na hizo kesi. Kesi moja ikafutwa tarehe 10 kama sikosei mwezi wa 11. Nyingine ikafutwa, ilikuwa ni mwezi wa 10, nyingine ikafutwa tarehe 17 mwezi wa 10. Kwa hiyo napenda tu kuifahamisha umma kwamba kesi hizo nilitengenezewa. Mimi sina tabia hiyo. Wale watoto nawapenda. Zile sadaka walizosema kwamba nagawa miwa, nagawa pipi, nagawa soda. Kweli miwa nagawa. Nina shamba la kumwagilia kule chini Lokii. Nina miwa karibu eka moja. Huwa nikienda shambani nakata miwa mingi sana. Kwa leo nikipita hata kule porini nakuta wale watoto wanaichunga kule porini, naanza kuwagaia miwa. Kila mtu na wakina mama anafanya biashara wakata kuni kule porini, ni huwa anawagaia miwa. Nikifika hapa huwa nagawa. Pipi kweli nagawa. Nagawa siku ya Ijumaa msikitini. Na soda huwa natoa siku za sikukuu. Kama sikukuu ya Idi, nikiwa na sikukuu ya Idi huwa na, au sikukuu yoyote ambayo iko msikitini nagawa pipi, hiyo ni kweli. Lakini soda sina uwezo wa kugaia wanafunzi soda. Shule nzima ya msingi ya Mkono mimi nigawe soda. Nimekuwa ni kampuni, hata Bonite wenyewe sio rahisi wafanye kazi ya kugawa soda kiasi hicho. Lakini ni kweli huwa natoa huduma hiyo, natoa. Na maji, kuna wakati maji hakuna shuleni, mimi maji huwa natoa kama sadaka yangu, na bili nalipa mimi mwenyewe. Wanakunywa maji watoto wa shule, naweka vikombe pale bombani. Wamama anayetoka kliniki, wagonjwa, mtu yote akipita hapa na kiu anakunywa maji anakwenda. Na sio tu, mimi natoa sadaka nyingi. Mtu akiwa ana njaa nyumbani kwake kazidiwa, akija hapa mimi nampa chakula bure. Hata juzi nilivyowekwa ndani, nimetoka nimeota kuja kunisalimia hapa, wengine wanasema tumekuja kusalimia lakini tuna njaa. Namwambia ustazi ambaye ndio anahudumia pale mashine, anachota mahindi, anawasagia, anawapa. Nina mashine pale, kuna wamama wajane. Tangu nimenunua mashine wanasaga bure. Siwadai hata 100. Barabara mbili hapa nimeweka kwaru kwa gharama zangu mwenyewe. Ni sadaka zangu. Kuna barabara inateremka hapa nimeweka kwaru mimi mwenyewe. Kuna barabara inayopandisha hapa nimeweka kwaru mimi mwenyewe bila kuwashirikisha hata jirani. Wananichafua jina langu. Je, wale walimu nashangaa, walimu wa shule ya msingi wao wenyewe nikienda pale shuleni wananiambia unanunulia kitafunwa, nanunulia kikopo kizima ambaye maandazi, unakuta mwalimu anauza maandazi pale, nanunua yote na wapa wanakula. Hizo lala hata wamekula sana. Wanakuja kunikopa hela hapa, wananiambia watu wanakopeshwa mtaani hela za riba. Mimi nawakopesha hela bila riba. Walimu wanaacha kufundisha, wananitengenezea mikesi kubwa namna hiyo, kuna watoto 22, watoto wa darasa la 3. Diwani anasema kwamba kuna mtoto nina miaka naye miwili nikiwa na mlawiti. Mtoto wa darasa la 3 miaka miwili nyuma ana miaka mingapi? Alikuwa darasa la ngapi? Si la kwanza. Anasema amedhibitisha watoto 9 wanimharibu kabisa. Mwingine ana ukimwi. Diwani yeye mwenyewe hapa mimi namsaidia. Leo anakuja Kunisingizia kwamba mimi nimelawiti watoto wa shule ya msingi kwa shida ipi? Je, wananchi wangekuja kunichomea nyumba na au kuniua mimi, wanatengenezea kesi sijui. Wale wazazi wale watoto wangenikutana njiani, sio wangeniua? Eh? Mwalimu kama mwalimu wamewadhalilisha watoto wale, watoto 22 wote kuambiwa kwamba mimi ni mwalawiti. Wale watoto si wamezalishwa kiasi kubwa sana. Eh? Mimi naomba serikali iangalie swala hili. Hawa walimu ambao wameweza kunitengenezea mimi kesi hawafai. Hawafai kuwa walimu wa kufundisha watoto. Wale watoto sasa hivi wakipita wenzao wanawaambia kwamba hawa watoto wame fulani amelawitiwa na mzee fulani, fulani amelawitiwa na mzee fulani. Wale watoto si wamezalishwa kwa kiasi kikubwa sana. Waziri wa elimu naomba alishughulikie ile, rais, waziri mkuu alishughulikie ile, aangalie walimu walioweza kutengeneza kesi. Watu wanakuja wanasema wangenichomea nyumba. Wanasema huyu mzee ni mbaya. Wananchi wangetoka na hasira zao wangenifanya nini? Wangekuja kuniua mimi sijui. Eh? Sasa hivi watoto wa shule wa msingi wamezuiliwa haji msikitini. Ilikuwa kila Ijumaa. Watoto wa sekondari wanakuja shuleni nani msikitini, watoto wa shule ya msingi wanakuja msikitini na wanakujaga na walimu wao. Walimu wakishatoka nani msikitini, wanafunzi wanatangulia kwenda mashuleni, walimu wanakuja polepole. Tena tuna walimu wengine hata hapa wako walimu wa sekondari wanakuja hapa, wanakuwaga wa mwisho kuondoka, wanafunzi ndio wanaanzaga kuondoka. Eh? Watoto 22 mzazi hata mmoja asigundue, walimu ndio wagundue. Ina maana hawa wazazi wao wanalea watoto vipi? Mpaka watoto 22 waharibiwe bila hata mzazi mmoja kujua, walimu ndio waanze kujua. Eh? Kwa hiyo mimi naomba mwatangazie umma ile kesi nimetengenezewa. Siishi kihalifu mimi naishi kwa amani na napenda sana amani. Na hapa kwangu watu hawapungui, wanakuja na shida mbalimbali. Shule wanadaiwa ada, wamekosa ada. Mimi nakuja na wakopesha, tena siwakopeshe hela kwa riba. Wengine wanakuja hapa wana wagonjwa. Bwana mmoja alikuja hapa na mtoto mgonjwa. Anakuja ananiambia kwamba mimi siwezi kukukopa hela maana najua nitashindwa kukurudishia. Naomba nisaidie nimpeleke mtoto wangu hospitali akatibiwe. Nimempa hela hapa akapeleka mtoto hospitali. Simdai lolote wala sijamwambia anirudishie hiyo hela. Maana yeye mwenyewe aliniambia kwamba mimi sina chochote sasa hivi, naomba tu nisaidie hela nikamtibu mtoto wangu. Kwa hiyo mimi napenda kuwasaidia watu kwa sadaka yangu, sio kwamba namfanyia mtu. Huu msikiti nimetoa uwanja hapa. Nimeshindwa kuuza hapa nipate mamilioni ya pesa. Nilikuwa naishi kwenye mabanzi ile pale. Nilikuwa ni maskini wa kwanza hapa mkono. Nilikuwa naishi kwenye ile mabanzi. Nimetoka kwenye ile mabanzi nimejenga nyumba yangu. Leo watu wanakuja kunishutumu na walaiti watoto. Hii kitu imeniuma sana. Naomba serikali inisaidie kufuatilia hawa watu waliohusika kunitengenezea kesi, wachukuliwe hatua za kisheria. Sasa hivi watu wengi sana wanatengenezewa kesi za kulawiti watoto. Wanadhalilisha watu.
Samehe watu wote ambao wamekufanyia madhila haya.
Mimi nasema ukweli, siwezi kuwa mnafiki. Sintawasamehe mpaka kiyama. Na Mungu atawaangamiza. Yaani sintasamehe mpaka kiyama. Ningeuliwa barabarani, kundi la watu wanafunzi 22, wana wazazi wangapi? Wanaume na wanawake. Baba zao na mama zao ni 44. Ndugu, majirani. Ukiangalia comment kwenye simu, kwenye YouTube, watu wengine wanasema hiyo nyumba ichomwe, watu wengine wanasema itaifishwe, wengine wanasema mnampeleka mahakamani ya nini? Achinjwe huyo amaliziwe. Kwa hiyo sintamsamehe mtu mpaka kiyama. Siwezi kusema kwamba namsamehe mtu kwa kujipendekeza, hapana. Nasema ile kwa kutoka moyoni. Sintamsamehe mtu.
Nataka nikuelezeni Waislamu fitna. Huyu mtu mema yote haya aliyokuwa anayafanya, wakakaa kikao walimu wa shule akiwemo na mwalimu mkuu wa hiyo shule, akaanza kuwacharaza watoto bakola, akiwafundisha na kuwashurutisha. Wakasema huyu mzee anawalawiti, anawaingilia kinyume na maumbile na kuwafanyia uzinifu. Alikuja pale mkuu wa wilaya Saidi Mtanda, namjua vizuri Saidi Mtanda, nimshukuru, hakutumia jaziba ya kupita kiwango. Kwanza alisimamisha ile madrasa ili kupisha uchunguzi ufanyike. Saidi Mtanda hakufunga msikiti, alisimamisha madrasa kupisha uchunguzi ufanyike. Lakini kubwa zaidi, naishukuru serikali ya mkoa, naishukuru mahakama ya mkoa wa Arusha, na vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama RPC, OCCID, idara ya usalama wa taifa mkoa, na serikali yote kiujumla ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ndio haki inatakiwa viongozi msimamie haki na uadilifu kama huu. Na wallahi bilahi, mnatakiwa msimamie haki na uadilifu kama huu. Acheni kudanganywa. Akiwemo na diwani. Huyu diwani nao walimu ni watu wabaya sana, hatuwezi kukaa kimya, ni lazima tuonyeshe tumechukia.
Na sio tumechukia tu, hawa watu ni lazima tuwafungulie mashtaka, kwa sababu kwanza wamevunjia heshima yule mzee. Mtu anapojenga msikiti ambao ni nyumba ya Mungu, ni wazi huyu mtu ana mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu na anahitaji radhi na fadhila za Mungu. Hawa watu wakamtengenezea kesi huyu mzee kwamba huyu mzee amebaka watoto 22. Lakini kwa kuonesha Mungu ni mkubwa, haki ni haki, batili ni batili. Wallahi serikali ikashtuka kuona watoto ni wengi sana, mzee anawabaka tu. Wakaunda tume yenye wataalamu mbalimbali, wamefanya uchunguzi, wamekuta huyu mzee akubaka, lakini alisumbuliwa, amelala korokoroni, kavunjiwa heshima na utu wake. Tatizo tumetulia, tumekaa kimya, tunaona kwamba ni vitu vya kawaida. Mimi binafsi kama mhubiri nikasema hatuwezi kuiacha yapite, liwalo na liwe. Nitaiomba kwanza, jambo la kwanza, serikali ihakikishe huyu mwalimu na wale wote waliotengeneza uongo huu wamewajibishwa katika kazi na wafikishwe mahakamani. Hawafai kuwa watumishi wa serikali na hawafai kuwa walimu. Diwani ufai kuwa kiongozi wa watu uliyechaguliwa kutengeneza uongo na majungu kama haya. Sasa basi, ninaandaa wanasheria, ninao tayari, na tayari programu ya kesi iko mbeleni. Muda wowote kuanzia sasa ninafika Arusha. Waislamu wote tuungeni mkono wa nje na ndani ya nchi kwa dua, kwa lolote, na tuungane kwa hili ili kukomesha udhalimu na ushenzi kama huu. Kwa hiyo watu wa namna hii ni lazima tuwahami, na Mtume anasema hatoingia mmoja wenu peponi mpaka muamini, na mtuamini mpaka mpendane. Na Mungu ameshaeleza Waislamu wote ni ndugu. Hatuwezi kuacha ndugu yetu wa Kiislamu ambaye amejenga nyumba ya Mungu, anasaidia maskini. Hivi huyu angekuwa sio Muislamu, sasa angekuwa anatangazwa wema wake? Lakini kwa sababu ni Muislamu, akitangazwa anafanya wema, itaonekana kama Uislamu unapewa heshima fulani Tanzania. Waislamu tuunganeni kwa hili, tusikubali kuwa tunadhalilishwa au watu wanaosimama kwa ajili ya Mungu wanadhalilika, alafu sisi tunabaki kama zuzu tu. Hakuna hata siku moja. Lazima tuwe wakali. Muhammad Rasulullah walladhina mahu washiddau walikufaru, Muhammad ni mtume wa Mungu na wale waliokuwa pamoja naye ni wakali kwa makafiri, wenye kuhurumiana wao kwa wao. Hii ruhamau iko wapi? Hii huruma baina ya sisi kwa sisi iko wapi? Kwa lazima tuoneshe huruma na mapenzi kwa watu waliosimama kwa ajili ya Mungu. Acheni unafiki baadhi ya Waislamu bwana. Wakipatwa makufari nani matatizo ndio mnaenda kuwaunga mkono. Waislamu wakipata matatizo mnanyuti. Huu sio unafiki huu. Sasa mzee wa Arusha, usiwe na wasiwasi. Ukihitaji kunipigia simu nipigie, na Muislamu yoyote Arusha, Tanzania, duniani, Zanzibar, kokote, atakayeona klipu hii aisambaze, na Waislamu wote simameni kumwomba Mungu. Wallahi billahi, lazima tuwatie adabu wa madhalimu wa Arusha wanaodhulumu Uislamu. Mtu anajenga nyumba ya Mungu, mnaenda kumsingizia kwamba anabaka, analawiti. Kwa hiyo inaonyesha kumbe watu wengi nchi wamewekwa ndani kwa ajili ya kusingiziwa kesi za liwati. Inaonyesha ni hivyo kwamba watu wengi wanadhulumiwa, wanasingiziwa kwamba wamelawiti. Sasa kama mahakama Arusha, mkoa wa Arusha, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, vyombo vya ulinzi na usalama RPC, RCO, OCCID, vyombo vyote DSO, wasingekuwa na akili ya kufikiri kwa haraka kwamba lazima iundwe tume kabla ya kwenda mahakamani ichunguzwe hili jambo ni kweli. Ina maana mtu alikuwa anapotea anafungwa. Huyu alikuwa anafungwa. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, ndugu zanguni, hatukubali dhuluma hii hata siku moja. Hata siku moja. Sisi lazima tulikomeshe hili jambo. Arusha, mwanasheria tayari anaandaliwa. Mzee wa Arusha, utanipigia simu kama utaniona, Sheikh Mwaipopo na watu wa Arusha na wazee wa Arusha wote, namba yangu iko hapo. Ninakuja muda si mrefu na mwanasheria, tutafanya mahojiano na huyo mzee na tutajaribu kumhoji huyo mzee na hao watoto wote waliotoa ushahidi kwamba walilazimishwa ili watoe ushahidi wa uongo. Hiyo tunakwenda nao kula sahani moja. Hili jambo limekuwa linaishangaza sana na linaishangaza jamii ya Kiislamu. Sisi sote ndugu zangu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu tumesoma. Maprofesa wote hao mnaona hapa chuo kikuu wamejaa, wamesoma. Tena maprofesa wengi wakati ule miaka karibu 30 iliyopita au 20, Hatukuwa na kitu kinaitwa tuition. Sasa tunashangaa dunia hii ya leo, tuition zimekuwa ni kero kwa wazazi na kwa watoto. Mwalimu yeye anakufundisha darasani, mwalimu yeye anatoka na kwambia anakufundisha tuition. Ala, hii tuition unanifundisha kama kweli wewe mfundishaji mwalimu, kwa nini kufundisha humo darasani? Kama kweli wewe uko serious kutetea taifa lako kwa njia ya elimu, kwa nini kutufundisha darasani? Sasa labda niseme ni hivi, kuna kitu kimoja kibaya sana Waislamu wenzangu kinachotengenezwa hapa. Masomo yamezidi, yamekuwa masomo mpaka siku ya Jumamosi. Siku za kawaida mtoto anaondoka asubuhi saa 2, anaondoka saa 12. Wallahi billahi, anarudi saa 12 jioni. Hivi hata ni ofisi gani itafanya kazi namna hiyo? Hata kama ni kichwa kusoma, mtoto anasoma nini namna hiyo? Hata nusu saa ya mtoto kwenda madrasa anakosa. Inabaki mtoto madrasa anaambiwa aende Jumapili from Jumapili, Sunday from Sunday. Hivi kwa akili ya kawaida kuna mtu unaweza ukasoma dini au elimu yoyote kwa wiki mara moja unakuwa ukasema unasoma? Au si maelekezo tu? Kwa hiyo hapa kinachotengenezwa ni kuvunja Waislamu wasipate elimu bora ya dini. Sasa kama tutakaa kimya sisi, tutaonekana ni mazuzu tu, Waislamu ni mazuzu, tutakavyopelekwa ndivyo tunakwenda. Tunakuwa mazuzu tu. Zamani wote tumesoma shule na tukapata elimu bora. Tulikuwa tena wakati ule shule mnaifuata kilomita 1 au 2 mpaka 3. Mnakwenda shule saa 1, saa 2 mko darasani, mnasoma mpaka saa 8, saa 8 mkitoka hamrudi tena mpaka kesho. Ina maana ule muda unakuwepo wa watoto kwenda kusoma mafundisho ya dini. Wakristo watakwenda kufanya mafundisho yao kanisani, Waislamu watakwenda jioni msikitini au madrasa. Wakristo Jumapili wanakwenda Sunday school, watoto wa Kiislamu wanakwenda madrasa. Lakini leo hii imefikia, ndugu zanguni, hata hiyo maadili mnaongania maadili yatapatikana wapi? Kama kuwapa watoto nafasi ya kwenda kusoma dini hakuna. Kila siku ni shule. Hatukatai watu wasome, lakini hao wasomi mnaosomesha hivyo wako wapi? Au mnafundisha watu waje kuwa wezi wa baadaye? Ndio, kwa naomba Wizara ya Elimu na kupitia kiongozi mkuu wa nchi Rais wetu Samia Suluhu Hassan, naomba sana jambo hili liangaliwe kwa umakini. Na kuangaliwa jambo hili, natoa maazimio yangu yafuatayo. Jambo la kwanza, kuhakikisha Jumamosi na Jumapili wanafunzi wote hawaendi shule ili wafanye maandalizi yao na kupata elimu za kwenye madrasa. Jambo la tatu, wanafunzi wote waingie saa 2 watoke saa 8 kwa ajili ya kwenda kupata malezi ya wazazi na kupata mafunzo bora ya wazazi na mafunzo ya dini zao ili kuandaa kizazi kilichokuwa bora. Namba 4, kama walimu hawataki hilo na serikali haitaki, hivi naandaa mswada wangu binafsi, nitapeleka bungeni, nitakwenda kumkabidhi spika, tamkabidhi spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ujadiliwe na wabunge wote. Ninahitaji na ninaiomba serikali yangu tukufu ambayo inasema ni serikali sikivu, nataka nipeleke maoni yenye ujumbe muhimu. Bunge la Muungano lijadili vizuri, lipitishe mswada huu na rais nitaomba ausaini kwa haraka. Kama serikali imeshindwa kuiziambia shule na kuiambia wizara iweze kutenga muda watoto wa kutoka na kwenda kupata mafunzo ya dini majumbani mwao, itengeneze bajeti maalum ya kuandaa kuajiri walimu wa dini. Au nikisema mtu anasema na Wakristo na wao vipi? Na wao kama wataona inafaa waajiri tu. Lakini nazungumza mimi kama Muislamu kwa dini yangu inaniruhusu kufanya hivi. Walimu waajiriwe wa Kiislamu, walimu wazuri wenye taalimu za dini waajiriwe, tena iwe ajira maalum, wapewe mishahara maalum kama mishahara ya walimu wa shule, wapewe posho zao, allowance zao wakistaafu. Au walimu kazi yao iwe ni kufundisha watoto Qur'ani na lugha ya Kiarabu na maarifa ya dini na mafunzo ya dini yote kwa ujumla ya Kiislamu. Shule ya msingi primary na secondary school kuanzia form 1 mpaka form 6, shule zote za serikali na hata za private lazima walimu wao waajiriwe ili kujenga mustakabali mzuri wa watoto wa Kiislamu na hata watoto wa Kikristo wakapate kutenga muda na kusoma elimu za dini zao.
na wafundishwe maadili ya dini. Hatuwezi kuacha watoto wanakuwa wanasoma mambo ya hovyo tu, wanaachwa tu, baadaye tu wanakuwa hovyo, mtu anakwenda anambia mbona una uzalendo wewe mwizi. Sasa atataje kuiba mtoto asomi? Hili naomba nalo Waislamu wote tushirikiane, tushikane, tusidanganyane. Elimu ya dini sasa ndio inaondoka bye bye. Tunakuja kuzalisha mashehe wanafiki kama wao wamekwenda kwa kina Dr. Jodevi kanisani kwenda kukiri mtu ni mtume, tena nabii mkuu. Kwa hiyo naiomba serikali yangu tukufu kwa hilo. Samia Suluhu Hassan ni rais msikivu, mpole, mtenda haki. Nimefurahi sana kuendesha mkutano wako Dodoma pale, mkiwa katika mkutano wa chama wa kuchagua mwenyekiti wa chama CCM Zanzibar na Bara. Umezungumza maneno mazuri kabisa ili kututia nguvu. Nchi iko katika wakati salama. Viongozi wa vyombo na ulinzi na usalama, wakuu wa majeshi, wakuu wa usalama taifa, polisi, IGP na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ni viongozi safi. Nchi inakwenda, hakuna mtu anayeonewa, hakuna mtu anayetekwa, hakuna mtu anayeuawa, hakuna mtu anayehujumiwa. Huu ndio ukweli. Watu wote tunaishi kwa kuheshimiana na nchi imetulia na mambo yanakwenda. Polisi wanafanya kazi yao kama inavyotakiwa. Lazima tuwasifu watu wanapofanya kazi, wanashinda na masilaha, wanazunguka humu. Hawamtafuti mtu mwema, wanamtafuta mtu muovu, na muovu lazima atafutwe. Kwa naomba tuelewe hivyo, na nataka nilipeleke huu mswada bungeni, nikaliombe bunge liupitishe mswada huo. Inshallah siku nitakuelezeni. Mwisho, kuna watu wengi wana maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Kifo tu ndo hakina dawa na uzee. Sasa kama una maradhi ya aina yoyote yale, yawe ya kishirikina, yawe ya kibaiolojia, hakuna kliniki ya jini wala ya kliniki ya mshirikina. Dawa ya ushirikina ni maneno ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wana manuksi, mikosi imewatapakaa. Kuna watu wana maradhi yaliyoshindikana, sukuma visukari. Namba yetu ya WhatsApp iko hapo, kwa sababu tiba sio biashara kwamba ni promoti. Hebu jaribu kutupigia simu, tutakupa mwongozo, tutakusaidia popote ulipo. Tupo DHL ipo, tutakutumia huduma zetu popote duniani. Mimi naomba Waislamu tulisimamie hili na tupeane nguvu kwa ajili ya hili. Kama una maoni, ushauri, tupigie simu yetu iko hapo. Wanasheria wale Waislamu, huyu ndugu yetu Muislamu amedhulumiwa, kaeni muangalie, Mungu atakuulizeni. Nimekupeni akili na maarifa kuwa maloya, kuwa wanasheria wazuri, mmetetea maovu watu wakaachiwa. Kwa nini mlishindwa kumtetea Muislamu wenzenu anadhulumiwa, kapewa kesi mbaya, ni mnyonge, hajui pa kushika? Nyinyi niliwapeni maarifa, kwa nini hamkutumia maarifa na kumsaidia mzee? Kwa hiyo nipigieni simu tuungane, hawa wote walimu na hao wote waliokwenda kusema huyu mzee amebaka, tuwatie adabu ili iwe fundisho na onyo kwa watu wenye tabia za kishenzi, za kifedhuli kama hawa. Mimi mwisho niseme na washukuru. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Endelea, utapata mambo mengi ya kimaisha, ya kijamii na ya kiimani. Kwa Mungu akilishindikani jambo, yote yanawezekana. Endelea kufuatilia. Nikutakie mchana mwema, usiku mwema. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.